Kasongo, wewe ni msaliti, si msaliti?
And gentlemen, don't try to swipe up this video. The former Deputy President of the Republic of Kenya ameweza kuona huyu the President of the Republic of Kenya ili baada ya Anne Waiguru kuweza kuficha pesa za wanasiasa, pesa ambazo zitaweza kutumika kwenye maendeleo ya nchi yetu ya Kenya. Nataka nikusikize vile kweke ukasikize vile huyu the former Deputy President of the Republic of Kenya alivyokuwa akiweza kurusha matusi yake yote kwa Anne Waiguru na kwa huyu the President of the Republic of Kenya. Kwa ukaisikize kini, then uniambie pale kwenye comment section unanitazama kutoka kaunti gani. Hebu sikiza.
Akawaambia, mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara, na ile mfanyi biashara ako Eastleigh, ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia gavana wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali hao watu ya Mwea, muachana na hawa. Mimi katika ile pesa nitapata, kila mmoja wenu atapata milioni 20 na nyinyi mnyamaze. Harambee! Harambee! Wale watu, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Wale wajumbe wamekataa mambo ya Kasongo ni Gacheri pamoja na Seneta Murango, hao ndio wamekataa mambo ya Kasongo. Na mimi niseme, mimi naona napiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Tumetoka hapo. Mimi nilikuwa nimepanga pesa nikiwa deputy president, shilingi milioni 400 ya kuja kutengeneza farm roads yote hapa kwa mashamba yetu ya mchele Mwea. Tangu nitoke, hiyo pesa Kasongo na governor na wajumbe wamekula hiyo pesa. Eh? Ni mwizi si mwizi? Mimi niseme hapa Mwea kuna mchele nilisaidia ikachukuliwa na KNTC. Tangu nitoke hawa watu hawajalipwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Tukiwa hapa tulifungua pale Thiba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rationing, ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Sisi tulikuwa na hapa Kemri hapa Amomo, serikali ya Uhuru Kenyatta ikapitisha bilioni 20 ya kujenga Kemri, hospitali ya kisasa, mambo ya research, ndio watoto wetu hapo wapate Mwea. Hiyo 20 billion Kasongo, Waiguru na wajumbe wamekula hiyo pesa, hiyo hospitali imekwama. Harambee! Harambee! Unajua wanataka watu ya Mwea wakuwe maskini, ndio wakuwa akituma ile mtu naitwa Soprano akuje kupatia nyinyi 1,000 moja, mpigie magoti. Watu ya Mwea hawataki kupewa pesa, wanataka wajifanyie kazi, wauze mchele yao, wapate mali yao, wakuwe na heshima yao. Harambee! Harambee! Maendeleo yote hapa Mwea imesimama. Mimi nashindwa, naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe.